Tanzania, Tanzania, Tanzania. Wachokonozi jana, wachokonozi, wale vijana wachokonozi jana wamefikishwa mahakamani. Alafu sijui kama mna sometimes mna kuanga na akili ya kufikiria na kuona maono mbali. Alafu isemekane ya kwamba eti hakuna ushahidi wa kutosha, eti upande wa mashtaka hawakuji kotini. Why? Mbona? Hiyo ni kudhalalisha watu, yaani ni kutaka tu kusumbua watu. Imagine wachokonozi ni vijana wachanga, young people, young boys, ambayo ndio wakati wako na nguvu, wanafaa kukaa na wake zao, wawazalishe watoto, wanafaa katika kuwa nyumba, watumie nguvu za ujana wao kufanya kazi nyingine, kujenga nchi. Sasa angalia, kuna mchezo fulani huko ndani ya nchi ya Tanzania. Hebu fikiria, wachokonozi walifanya makosa gani? Wachokonozi walifanya makosa gani? Wachokonozi walifanya makosa gani? Walipokamatwa na polisi, eti walikamata makosa waliandikiwa, wamemiliki kamera na microphone. Yaani kumiliki kamera na microphone, hayo ndio makosa wachokonozi wameandikiwa. Eti kumiliki kamera Tanzania na microphone ni kosa la jinai, na kuongea the reality of the nation, wakiongea hali halisi ya nchi, hayo ni makosa makubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Saa hii eti upande wa mashtaka wanafikishwa mahakamani, alafu upande wa mashtaka eti hawakukuja. Sasa hiyo ndio nini ikue? Kumbuka saa hii niko na habari ya Tanzania ya ndani. Kuna watu paka mahakimu wa Tanzania wananiongelesha mimi ya kwamba kesi nyingi ndani ya nchi ya Tanzania sio majaji, sio mahakimu wanaamua. Wanaambiwa ya kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa yenye mnaona mbele ya kamera ni tofauti na yenye yako nyuma ya pasia. So judge ako pale kama puppet, kama doli. Anaambiwa hiyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mpaka wao wanashindwa. Kuna mahakimu sasa ndani ya nchi ya Tanzania wamechoka na kazi. Lakini kwa sababu ya kipato, mkate wa kila siku, riziki ya kila siku, wanashindwa kuwacha kazi. Maana ukiwacha kazi, watoto, familia itateseka. Kuna afisa wa polisi ndani ya nchi ya Tanzania wamechoka na kazi, wameshindwa kuwacha kazi. Juu ya nini? Familia itateseka. Na ukiwacha kazi unaweza kuandamwa, uwekewe makesi. Sasa wanapopigia simu wanalia mbele. Sasa hebu angalia, afisa wa polisi ananipigia simu analia mbele yangu. Sasa mimi nimsaidie aje? Juu ya nini? Ako ndani ya polisi, yeye ni afisa wa polisi, lakini analazimishwa kutenda uovu. Wanatumwa kufanya, wamesema kuna magaidi, kuna majambazi ambao wamemilikiwa na Mama Samia Suluhu. Wanawakamata, wanaweka ndani, alafu simu inatoka above. Afisa mkuu anapiga anasema waachilia hao watu. Majambazi wamesumbua wananchi wa Tanzania, wamekamatwa, wamewekwa ndani, alafu unasikia simu imetoka katika wapi? Juu. Fulani fulani muachilie. Mpaka sasa wanashindwa, sasa tufanye nini? Tufanye nini? Sasa wanalilia. Hebu niambie, wakati hakimu ananipigia simu anasema tumeshindwa, hata sisi tumeshindwa, tufanye nini? Afisa wa polisi ananipigia simu analia mbele yangu, ni tumeshindwa. Wamechoka na hiyo kazi ya Mama Samia Suluhu, umechokesha watu. Just imagine, hebu niangalie, wachokonozi ni vijana wachanga masikini. Unaanza kusumbua vijana wa wenyewe wenye labda ndio wanajitafutia riziki saa hii, ni wakati wa nguvu zao, wakati wako na nguvu saa hii ya ujana wao, wanafanya hata wanafaa kuzaa watoto saa hii. Sasa unataka kulemaza vizazi vya wenyewe, mama, uko na akili kweli? Unataka kulemaza vizazi vya wenyewe? Ni wakati wanafaa kuchenga, kujichenga wao wenyewe. Sasa wao kazi yao saa hii umeweka ni kushughulika na kuteswa ndani ya cell. Eti sasa eti upande wa mashtaka, hakuna cha upande wa mashtaka. Mama, umetumika vibaya.
Mama, umetumika vibaya. Hebu angalia saa hii. Hata huyu mwenye ako ndani Tundu Lissu hawana ushahidi wa kutosha. Sasa ni kuweka weka tu, kuweka weka tu, kuweka weka tu mpaka sijui ni siku gani. Sasa utawatesa mpaka lini? Utawatesa mpaka lini? Eti oh, Tundu Lissu amefika mahakamani, ushahidi wa upande wa mashtaka imeshindikana. Oh, wachokonozi ndio wako mahakamani, upande wa mashtaka hakuna. Uko na ajenda gani na Watanzania wa kawaida? Mama Samia Suluhu, uko na ajenda gani na maendeleo ya Tanzania? Uko na ajenda gani na makanisa ya Tanzania? Uko na ajenda gani kwa Waislamu wa Tanzania? Sasa hebu niambie, wale watoto wachokonozi ni watoto, naweza kuita ni wachukuu wako, sio hata watoto, ni wachukuu kwako wewe, lakini hauna hata haya, hauna haya, unasumbua watoto eti kumiliki kamera na microphone ni kosa la jinai, so wanafaa kunyongwa. Lakini unajua kosa la jinai ni nini kweli? Kusoma sometimes, kusoma ni kitu ya muhimu. Masomo, Watanzania somesa watoto wenu. Watanzania somesa watoto. Yaani somesa watoto. Jaribu msomesa watoto. Ikiwezekana watume hapa Kenya, elimu ya baadaye iko juu. Kenya hata ukifika class 8, darasa la 8 Kenya. Muhimu sana. Muhimu sana. Somesa watoto. Maana kama mama, kosa la jinai ni nani anafaa kuwekewa? Kosa la jinai ni nini kwanza? Lazima ufanye translation ya kosa la jinai ni nini. Eti kumiliki kamera na microphone ni kosa la jinai, so unafaa kunyongwa. Eti kukaa katika ofisi yako ya upinzani usome tufanye mabadiliko, kuna shida, yani kuona ya kwamba kuna shida ndani ya tume ya uchaguzi, ningetaka ifanyie mabadiliko, tufanye mabadiliko ndani ya sheria, vipengele fulani vifanyiwe marekebisho ndio tuende uchaguzi. Kosa la jinai. Masomo, so Watanzania somesa watoto. Tafadhali somesa watoto. Isikuja kuwa siku nyingine tena mpumbavu mwingine ametokelezea ameinuka. Na kutoka leo ningetaka mfanye mabadiliko ya watu ambao wanasimama katika uongozi katika nchi ya Tanzania. Muhimu sana. Muhimu sana. Eti sasa kama mtu wa darasa la 7 yule Msukuma, eti mtu wa darasa la 7 anakaa mbunge, makosa sasa ni makosa ya jinai ndio sasa. Kama kuna kosa la jinai ni mtu mwenye hajasoma kukaa katika kiti yenye haelewi, kosa la jinai kabisa. So sasa hii mwenye anafaa kuwekwa ndani na nyongwe ni hiyo mama. Maana yeye haelewi. Amekalia kiti haelewi. Ako katika heti fulani haelewi, achelewi mwenyewe. So anaposikia kosa la jinai anafikiria kila kitu tu, eti kumiliki, kuna microphone yeye, kuna kamera yeye, kosa la jinai. Wewe ni mtu wa upinzani yeye, umeongea Chadema yeye, kosa la jinai. Upumbavu wa hali ya juu. Yaani isikuja kutokea siku nyingine mumechagua hata kama ni mbunge, pandisha kiwango cha masomo kidogo. Darasa la 7 Tanzania ni kama mtu mwenye kwenda shule Kenya. Yaani huyo mwenye kwenda hata chekechea ako kanyaga. Darasa la 7 Tanzania. Kenya hata chekechea ako kanyaga huyo. Yaani Kenya hata chekechea hata siku moja ako kanyaga. Hiyo ndiyo kiwango cha elimu darasa la 7 Tanzania. Sasa eti hiyo ni mbunge Msukuma. Form 4 kidato cha 4 Tanzania ni kama mtu amefika class 3 darasa la 3 Kenya. Elimu. Sasa Watanzania, leta watoto wenu kama ukiweza, walete Kenya wapate elimu. Isikuje kutokea siku nyingine mmechagua mpumbavu mwenye anaita kila kitu kosa la jinai, kila kitu kosa la jinai, kila kitu. Unaelewa kosa la jinai ni nini? Wenye sahi umeweka wanafanya makosa ya jinai, wanaua watu, wanateka watu, hebu niulize, sio kwa ubaya. Wale watu waliteka akina Boniface Mwangi, akina Agatha na Watanzania wengine, wakawapaka kinyume na maumbile mbele ya kamera na kumiliki kamera na microphone. Makosa ya jinai ni gani? Kusema chameni, sisi kama Watanzania Tufanye mabadiliko. Gani kosa la jinai? Nakasirika sana. So mama, siku nimekupea ni 7. Kama hautafungua kanisa la Gwajima ndani ama italipuka. Kumbuka ni Magwe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Like, comment and subscribe.